Yanga apewe ubingwa wake ni maneno ya shabiki wa klabu ya Simba, ambapo anadai kwamba kama kwa mwenendo huu ambao unaendelea basi Yanga atachukua ubingwa mapema zaidi, na ndio maana anataka kwamba kama ndio hivyo basi Yanga tayari ni bingwa na apewe tu ubingwa wake mapema, kwa kuwa ni lazima awe bingwa. Yeye aliweza kuzungumza kutokana na makosa ambayo yaliweza kufanyika na Ramadhani Kayoko ambaye alikuwa anachezesha mechi baina ya klabu ya Simba pamoja na Yanga, ambapo aliweza kufanya makosa mengi zaidi ambayo wengi yaliweza kuigharimu klabu ya Simba na hadi kufikia kudunguliwa goli moja na klabu ya Yanga na hapo kupoteza pointi 3 na kufungwa goli moja, huku akitoa maoni yake kwa kudai kwamba kama wengi hawajui basi kwa kauli ambayo ilishawahi kutolewa na Ali Shabani Kamwe kwa kudai kwamba Yanga itachukua ubingwa kwa takriban miaka 10 mfululizo, basi yeye haoni sababu kwamba kuna timu yoyote inahitaji kuchukua ubingwa. Basi kinachofanyika hapo, Yanga aweze tu kupewa tu ubingwa wao mapema kwa kuwa tayari ameshaandaliwa mazingira ya kuwa bingwa. Hayo aliweza kuyatoa huku wengi wakiwa na maoni tofauti tofauti, ambapo anadai kwamba hivyo Yanga wapewe tu ubingwa wao mapema kwa kuwa tayari ameshaandaliwa kuwa ni bingwa na huu ubingwa atauchukua tena atauchukua mapema. Hizi zimechagizwa kutokana na kauli ambazo zinatolewa na afisa habari wa klabu hiyo akiwa anadai kwamba katika lengo ambalo limebakia kwenye msimu huu ni pamoja na kuchukua ubingwa mapema zaidi, huku Yanga ikiwa hajapoteza mechi yoyote wala kutoa sare mechi yoyote kwenye ligi ya NBC Premier League mpaka sasa.